Fanya kazi. Amemwombea saizi ni mzima.
Kazini mama tu anayenizidi kwenye biashara yangu. Nimekaa naye kiasi kwamba muda wa miezi 3. Kweli biashara ilikuwa inasumbua, lakini nilipokaa na yule mama biashara ndiyo ikazidi kuwa ngumu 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 siku hadi siku. Sasa nikawa nasema huyu mama Mungu atakuwa na shida gani? Kila ninapomuuliza Mungu ananiletea yule mama. Siku moja sasa akasema hii haijatosha, bado hujanielewa, subiri sana nikuonyeshe. Akanipata usiku. Amekuja usiku yule mama kwa niaba ya kunichezea, akiniambia kwamba wewe si unasema umeokoka, nataka nione kama kweli wewe una Mungu na umeokoka. Mwili mwingine anaonekana kama mwanamke, lakini sehemu zingine anaonekana kuwa ni mwanaume. Akasogea mpaka kitandani kwangu nilipolala. Aliposogea nikainuka. Hiyo ni kwenye ulimwengu wa roho, sio right, kwenye ulimwengu wa roho. Tukaanza kupambana sasa. Nikasema Mungu, leo hiki ni nini? Nikasema Mungu, ina maana huyu mdada wa kazi nilikuomba unipe mdada wa kazi, ulinipa kumbe akiwa ni mchawi. Akaniambia hivi, nilikwambia mwanangu, usimwogope, wewe simama. Nikasema Mungu, ikiwa kama ni mpango wako kweli huyu mama nifanye naye kazi, sasa nataka kieleweke kama kweli huyu mama ni mchawi, kesho asije kazini, aamke anaumwa mpaka siku 3 au 4, ili nihakikishe kama kweli huyu mama ni mchawi. Tulipigana na yule mama, tulipigana. Hatimaye mwisho yote akasemaje? Kweli nimeamini wewe umeokoka, kuanzia sasa nimesalinda juu yako. Kaondoka. Wakati kumbe ndio kile kitu nilipopitisha kile kitu nikipeleke ndani, nikasikia naambia kuna kitu tayari ameshapakatiwa pale, na ushindwe katika jina la Yesu. Ukitaka uwe salama, basi uokoke. Sasa kingine kilichokuwa kinafuatia, tukikaa hivi, mimi napika na yeye anapika, yule mama anateseka kuliko kawaida. Nikamwambia wewe una mapepo, naomba nikuombee, ijapo unanidharau, lakini nina uwezo wa kukuombea na ukapona. Sema hapana, hata kule kwetu wanaombewa. Nikamwambia ndiyo, lakini imani ipo tofauti. Akasema hapana, mimi nitaenda tu niombee kule kwetu. Nikamwacha akaenda. Siku hiyo kaenda, kesho yake anakuja mguu nauma, umevimba mguu wote, anatembea anauvuta hivi, anauvuta ule mguu. Nikamwambia hivi, kama unajisikia unaumwa nenda kapumzike, usifanye kazi alafu ukiwa unaumwa. Akasema hapana, sitaki hii siku ya leo iende bure, nitajikaza tu hivyo hivyo. Nikamwambia watu wanapokuja hapa kutaka huduma alafu wewe unaumwa, haipendezi, nenda tu nyumbani. Akakataa, bado akaendelea kunifuatilia. Siku ya tatu akanifuata, ya pili akanifuata, ya tatu akanifuata. Aliponifuata nikamwambia hivi, sasa imetosha kukaa unanifuatafuata. Kama kweli wewe mama, wewe si ni mchawi, kuanzia leo ninakuamuru usinijaribu tena, toka mbele yangu. Nikaomba, nikaachilia moto, nikaachilia moto, yule mama akawa amepotea. Baada ya kupotea, kilichofuata nikamsimamisha kazi. Nilipomsimamisha kazi, yule mama akaumia, kwa sababu muda mrefu mimi siuzi. Ina maana ulifikia wakati kama karibu wiki 2 tukifanya kazi naandika na ndai shilingi ngapi, tukifanya kazi naandika na ndai shilingi ngapi. Nikamwambia hii hali itaendelea mpaka lini? Imetosha sasa, hebu subiri nikutafutie pesa yako afu nikulipe, afu tuanze tena upya. Nikishamaliza kukulipa nitakuhitaji urudi kazini, ila kapumzike kwanza, nikutafutie hela yako nikupe. Akasema hapana, haiwezekani mimi unisimamishe kazi bila kunipa hela yangu. Mimi mbona nilikuwa sikuulizi? Nikasema sawa, ulikuwa uniulizi, lakini angalia, kila siku mimi nitakuwa naandika deni mpaka lini? Itafikia wakati nitashindwa kukulipa hiyo hela ikiwa nyingi. Akasema basi sawa. Mama mwenye nyumba akaenda akamwambia, mama mwenye nyumba akamwambia hivi, yuko sawa, wewe simama akutafutie pesa yako akupe, maana hali ya hewa ya biashara sio nzuri. Basi akawa amekubaliana kweli, siku hiyo kaenda kakaa, nikapata hela.
Nimempigia tangu ilikuwa Ijumaa, njoo chukue hela, hataki. Pia katika mahitaji yako. Hapana, utajikaza tu, ingawa unaumwa utajikaza.